Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi qaddama man shaa bifadli wa akhala man shaa biadli wala ya'taddu dhu aqlin biaqli wala yasalu makhluqun an illati fi'li. Nahmaduhu ala alqadari khairihi wa sharrihi wa nashkuruhu ala alqada hulwihi wa murrihi. An'ama al'asi bisatri wa razaka alkafira ma kufri wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hisani yake na mapenzi kutujalia tena tukaweza kukutana katika darasa yetu pendwa ya kuweza kuelezana asrari al-Qur'ani au tibi nabawi, siri ndani ya Qur'ani al-Karim. Allah tabaraka wa taala anatueleza, ununazzilu min al-Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, ameiteremsha Qur'ani kuwa ni shifa na ni rehma. Kwa hiyo Qur'ani yaweza tumika kwa shifa tena kwa maradhi yote tunaweza kusema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi anasema Suratul Fatiha ni tiba ya maradhi yote isipokuwa uzee na kifo. Suratul Fatiha ni tiba ya maradhi yote isipokuwa uzee na kifo. Kwa hiyo Qur'ani ina uwezo wa kutibu maradhi yote tunayoyajua. Leo nataka nikupeni habari, nikupeni faida ya aya ambayo ukiisoma kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, au ukaiandika ukaiyayusha, basi ni sababu ya kukuongezea kuwa nguvu, kuwa tuljimaa, nguvu ya katika tendo la ndoa. Baada ya wewe kuwa na udhaifu, basi kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala ukiisoma aya hiyo au ukaiandika kwa zafrani ukaichanganya na moja ya dawa ambayo inaitwa Alkisusi. Kuna dawa inaitwa Alkisusi. Ukienda katika maduka ya dawa asili waambie nahitaji Alkisusi. Kama utapata ya unga, ahlan wa sahlan, utapata vijiko vitatu, utachanganya kwenye maji lita moja. Vijiko vitatu kama ni ya unga. Kama ya vijiti utapata ujazo, kwa sababu ipo ya unga na ya vijiti. Ukipata Alkisusi ya vijiti utapata venye kujaa kiwango cha kiganja cha mkono, utavikata, utaviloweka. Baada ya kuviloweka basi utaiandika hii aya, utaiyayusha katika, utaichanganya katika ile dawa ambayo umetia vijiti vya Alkisusi. Au kama ni ya unga utapata vijiko vitatu utaweka, na kisha utaiandika hii aya, utaiyayusha mule katika hiyo kombe. Au la, unaweza kama njia ya kuandika ni ngumu, unaweza ukaisoma tu katika ile dawa inayoitwa Alkisusi ambayo umeiweka katika maji lita moja, iwe ya vijiti au iwe ya unga. Kwa uwezo wake Allah utatumia kunywa nusu kikombe asubuhi, mchana na jioni mpaka atapokwisha. Ni dawa mujarrab na utaona muujiza mkubwa sana katika aya hii na dawa hii kama utaitumia katika quwwatul jimaa. Kama una tatizo la dhu'ful jinsiya ukiitumia basi huwa ni mujarrab sana kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Na hapo ndo utapogundua kuwa Qur'ani ni tiba maradhi yote kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Aya yenyewe ni ipi? Aya ipo katika surati Rum aya ya 54. Surati Rum aya ya 54. Aya hiyo husomeka vipi? Inasomeka kama ifuatavyo. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Ishia hapo hapo, isome hapo, ishia hapo, usiendelee mbele, sababu aya bado inaendelea, lakini uishie hapo kwa lengo la kupata quwwatul jimaa, kupata nguvu ya tendo la ndoa. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Soma aya hiyo afu uone muujiza wake. Na idadi yake ya kuisoma utaisoma mara 7 mpaka 21 kama utakuwa ni mwenye kusoma, lakini kama utaiandika mara moja tu itatosha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.